Akili, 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 akili.
Akili anapenda kusoma. Nyumba ya Akili inaonekana ndogo, ila ndani kuna vitu vya maajabu. Vitabu, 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 vikubwa na vidogo, na kila kitabu kinasubiria kusomwa. Kila siku jioni, Akili anachagua kitabu cha pekee. Akili anaruka akakae mapajani mwa baba yake na kutazama kitabu kama ramani. Lo, maneno hayaonekani kawaida, yako juu chini. Akili, geuza kitabu ili maneno yaonekane vizuri. Akili anatazama kitabu kwa makini sana na anaona nini? Jina la hadithi liko juu. Akili anacheka kwa furaha akiona Happy Hippo ndiye aliandika kitabu anachokipenda sana. Akili anafungua ukurasa wa kwanza. Juu yake kabisa anaona sehemu hadithi inapoanza. Akili anatumia kidole chake kunyooshea neno la kwanza. Anasoma neno kwa neno kuanzia upande wa kushoto kuelekea kulia mpaka kidole chake kinafikia kituo. Kufungua kurasa kunafurahisha sana. Huwezi kujua utaona nini. Akili, unafikiri tutaona nini? Tufungue ukurasa tukaone. Little Lion yuko kwenye hadithi. Akili akifikia mwisho wa kitabu, anampa rafiki yake ili akifurahie pia. Kuna vitabu vingi mno vinavyosubiria kusomwa. Kuna vitabu vikubwa na vitabu vidogo, vitabu virefu na vitabu vifupi. Akili anavipenda vyote, kwa sababu kila kitabu kinamsaidia Akili kujifunza zaidi ili ubongo wake ukue na afikie ndoto zake. Mwisho.